Kuna matukio ambayo pia pamoja na udogo wao wamejihusisha na vijana wengine wakubwa, wameingilia mpaka kuna eneo ambalo wameingia hostel ambayo kuna wanafunzi wetu wanachuo Tumaini, waliwaingilia nadhani ilikuwa siku mbili zilizopita, wakavunja mlango, kulikuwa na geti lakini hakuna ulinzi, wamevunja mlango wakawaingilia wale vijana kuwanyang'anya simu, laptop. Lakini kibaya zaidi waliingia kwenye chumba cha msichana ambacho alikuwa peke yake, na msichana aliposema hana cha kuwapa, walimchukua wakaondoka naye wakambaka na kumfanyia vitendo vya kikatili. Uzuri ni kwamba wale vijana, yule binti aliyefanyiwa aliweza kuwatambua kwa sababu kulikuwa na gwaride la utambuzi na wakatambulika. Kwa hiyo wamefanikiwa kuwakamata wote wale waliofanya hicho kitendo, kasoro mmoja ambaye amekimbilia Dodoma, bado anafuatiliwa. Sasa sisi kamati ya usalama tulipitia na kuona kwamba ipo haja ya kufanya msako kuwapata hao vijana na kuwabainisha maeneo yao wanayotoka. Na niseme tu taarifa zilizopo nzuri, mpaka jana tulikuwa tumeshapata vijana 28 wako mahali wamewekwa. Usiku wa kuamkia leo maeneo ya Mtwivila kuna mauaji pia yamefanyika huko, na haya mauaji yanahusiana na masuala ya wivu wa kimapenzi, kwa sababu kuna kijana alikuwa na mpenzi wake, kwa maelezo yaliyopo, alikuwa na mpenzi wake, wametoka, nadhani binti alitoka kwa kijana, kwa hiyo kijana alikuwa anamsindikiza kumrudisha kwao. Njiani wakakutana na genge la watu kama 12, vijana wa bajaji, wa bodaboda, wakamvamia yule kijana, wamempiga sana, na bahati mbaya mpaka anakuja kupatikana kule alikokuwa ametupwa, wakamkimbiza hospitali, alfajiri amefariki. Kwa hiyo ni matukio ambayo sio mazuri, lakini sasa uzuri pia hao vijana waliofanya hivyo wametambulika, kwa sababu huyo binti anamfahamu mmojawapo alikuwa mpenzi wake.